Wakati wa vita vya pili vya dunia, askari mmoja wa Urusi alichukua likizo ili kutembelea familia yake, na mara tu alipofika nyumbani aliona lori la kijeshi likiwa limebeba maiti kadhaa kuwapeleka kwenye shimo la kawaida kwa ajili ya maziko. Katika fikra zake na maswali kadhaa kwa majirani, aligundua kuwa mtaa wake ulikumbwa na dhoruba ya kupigwa bomu lililopelekea umauti kwa watu kadhaa ambao wengi wao hawajulikani, na hivyo kupelekea jeshi kuchukua miili yao kwa ajili ya maziko. Askari huyo akiwa na taharuki alisimama mbele ya maiti zilizopangwa na kuzitizama, kisha akautambua mwili wa mkewe ambaye binafsi hakutaka mkewe azikwe na halaiki kwenye shimo la kawaida. Aliomba kuchukua mwili wa mwenza wake ili akamzike kwa heshima stahiki na aliruhusiwa, lakini muda mfupi baadaye alishtuka alipohisi bado anapumua taratibu, hivyo akamwaisha hospitali akatibiwa na kupona kabisa. Miaka kadhaa baada ya tukio hilo, mwanamke aliyekaribia kuzikwa akiwa hai na kuokolewa na mumewe alipata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume ambaye ndiye jina la Vladimir Putin, na yeye ndiye rais wa sasa wa taifa la Urusi. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni makala ya Safari Pevu.